Kumbe bishop wako na kazi mingi eh. Mimi nilikuwa nafikiri hizi kanisa zimefunguliwa. Ama hajafunguliwa? Na bishop hajabariki huko? So, haya sawa. So tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa hivyo hii ni nafasi ya kipekee kumkaribisha Baba Askofu hapa ni Mtakatifu Alberto Kamito. Hii ni station nyingine ambayo tukirudi hivi sasa tunamaliza upande huu, hakuna station nyingine upande huu. Baada ya Tabala kuna hii, alafu na ile Kachika ambayo ilikuwa ndani kule. Kwa hivyo hii inamalizia malizia hii zone ya upande huu, tumebakisha moja tu mahali ambapo tunaenda misa. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kusema asanteni sana kwa kumkaribisha Baba Askofu. Kumbe nimeona Baba Askofu akikuja mnang'ara sana. Mimi na Father Kevin tukikuja hamng'ari sana. Kwa hivyo saa zingine tutakuwa tunawaambia Baba Askofu anakuja, alafu sisi tunakuja, lakini hamtatuita askofu, eh? Askofu ni mmoja tu wa jimbo la Kitale. Sawa sawa. Kwa hivyo nataka tu kusema ya kwamba hii ni special ya ile tunaita ya kipekee. Safari yake askofu ya West Pokot ni ya kipekee ya kichungaji. Kwa hivyo amekuwa akitembea kila parokia, na sisi ni parokia ambayo imebahatika kwamba vile tunaenda atatembea kila kituo. Amemaliza Kipkorinyo vituo vyote jana, na leo amemaliza hizi zote tatu, amebakisha moja mahali ambapo tunaenda misa. Tunaona kesho anamalizia tena zile zingine nne, ili tumalizie kwa misa ya kesho. Leo ya zone tunaenda kumalizia wapi? Si muongee tu na sauti. Afadhali Saunete. Kwa hivyo unaona hiyo sisi ni parish ambayo ni special. Kwa hivyo hata nani kama mimi ama namna gani? Hata kama singe request askofu aende kila kituo, angekuja tu tunapanga mahali pamoja, wengine wanakuja, wengine hawakuji, na tunamaliza, hataona huko kote. Lakini nashukuru sana mseminaristi alitembea kwa nyumba zenu na askofu ametembea kwa vituo vyetu. Kwa hivyo ni kazi ambaye si ya kawaida kwa baba askofu kutembea kwa kila kituo, ama ni kawaida? Kwa hivyo haiko kawaida. Na mwaka huu mnajua kwamba atakuja tena wakati wa CWA commissioning, si ndio? Si niliwaambia? Iko wapi? Iko wapi? Makutano Parish iko wapi? Ni yenu ama ni ingine iko West Pokot ya Uganda? Oh, iko hii yetu tu. Sasa nyinyi mkiniaibisha shauri yenu, mtajiaibisha wenyewe na CMA. Na leo hata sioni CMA. Umeona tu, yaani ulikuja tu peke yako. Oh, na mzee nani? Christopher pekee. Ni wawili. Oh, yeah. Okay. Haya, kwa hivyo nataka kusema nafasi hii ambayo tuko naye, namwalika mwenyekiti wa kituo, tutamaliza ile ambayo watasema, onyeshane viongozi wa kituo. Baada ya viongozi wa kituo, yeye mwenyewe ataongea, atasema chenye anasema, alafu ule wa historia, alafu tuta introduce.
Ni mwema na kila wakati. Asanteni sana. Kwanza ningesema asante sana kwa Baba Askofu kwa kuchukua nafasi kama hii. Nafikiri kama mimi mwenyewe kuanzia wakati nimekuwa utotoni sijawahi kukaa chini karibu na bishop. Hii ni ya kwanza. Na leo hii vile tunaongea ni mara ya tatu kumsalamia. Nimemsalamia jana, nimemsalamia leo na bado nasalamia. Kwa hivyo ni nafasi ya pekee. Hata wakati alikuwa anatawazwa kutoka tukienda pale Moi's Bridge, nafikiri niliambia wengine mtakuwa wazee kabla mjapata bishop mwingine tena ya kwenda. Mtakuwa wazee kabla mwingine hajafika. It's only 40, late 40 years na kufika 80 itakuwa ni wakati gani? Sio rahisi kuona, si ndio?
Ni mzuri kwa sababu nafasi ya kipekee, ametutembelea mpaka kituo, amekanyaga ardhi hii, tumepanda miti. Bishop, tutachunga hiyo miti, ndio itakuwa ni yako, tutakuwa tunajua hii ni ya Bishop alipanda. Leo hii tunaanza kuzingira hiyo miti ndio mbuzi isiweze kukula, kwa sababu hatujui wakati gani utakuja wakati ingine katika hii kituo. Alafu mwisho kabisa, labda ningependa viongozi wa kituo hiki kama wako wanaweza simama.
Baba Askofu, Father Mkuu, Father Kevin, mwenyekiti, Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Ni kweli jinsi ambavyo mwenyekiti amesema hivi, haikuwangi rahisi kukua karibu na Baba Askofu. Nakumbuka mara yangu ya kwanza kwenda kumuona Baba Askofu nilikuwa shule, nilikuwa form 3 nikienda class 8. Hii ni mara ya kwanza kukaa karibu pia mimi na Baba Askofu. Baba Askofu, karibu kwa parokia ya Makutano, jisikie huko nyumbani. Kwa wenzangu ambao tumeshiriki leo, nataka tu niseme wacha Mungu awabariki. Mjisikie mko huru, mkae na Baba Askofu. Asanteni.
Asante sana mwenyekiti wa CMA wa kituo hiki cha Kamito. Na pia hapa Baba Askofu tuna mwenyekiti wa CWA kwa parokia, labda kama ana jambo anaweza ongea. Karibu.
Baba Askofu, mapadri wetu, mwenyekiti, mwakilishi, kina mama wenzangu na wazee, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tupige shangwe na vigelegele kwa Bwana. Asante. Asante sana Bishop wetu kwa sababu ni zawadi ya kipekee sisi kuweza kukupokea siku ya leo hapa kituoni Kamito. Vile mwenyekiti wa CM, mwenyekiti wa kituo amesema, mimi ni mwenyekiti wa hapa Kamito na pia mpaka kasi ya parokia. Karibu sana, ujisikie nyumbani, tumekukaribisha. Wenzangu wamesema si rahisi wakutane na bishop, lakini si wamama tuna zawadi ya kipekee. Mtukuzeni Mungu. Sisi mara kwa mara huwa tunasalamia bishop kila mwaka wakati wa retreat tukienda Kitale tunasalamia bishop ule mwenye alikuwa anaenda, lakini yeye huwa hakukuwa anakuja huku kitengoni huku kwa makanisa zetu, lakini tukienda kule ngazi za diocese tulikuwa tunapatana na yeye. Lakini tunasema asante sana Bishop, ni zawadi ya kipekee sana umeweza kututembelea. Tunaamini kwamba wakati mtu wa Mungu amekuja mahali kama hapa hivi, hata kama kungekuwa na minyororo ambazo zimefungana, ambazo wanasema kuhani mkuu kama ameingia mahali mwana tisini unakavurele enda kaliyoptangonya, yani kama kuna mapepo zinajaribu kukaribia karibia, hazitafika tena Kamito. Karibu sana, ujihisi nyumbani, bado tutazidi kukutana kwa sababu bado tuko kwa hii msafara. Karibu sana, ujihisi Kamito.
Baadaye tumeendelea. Ili jambo tu ningependa kuomba sana Bishop, kwa sababu ya labda uchache ya mapadri, uchache ya viongozi wengine mbalimbali, sisi pia ni Wakristo wamekuwa mbali sana na mambo ya Ukristo. So ningeomba wakati umekuja kuwa karibu na hawa. Sisi Wapokot tunasemanga Mpokot akisharudi mahali ametoka, ukimpembeleza na arudi aingie kanisani, kurudi nje sio rahisi, ni ngumu sana kurudi. Anaishikilia kabisa na anafikisha mwisho. So ninaomba tu kwa wakati mwingine, kwa sababu hii ni kanisa ndogo sana na ni kanisa kubwa kwa ajili ya Wakristo wenye wako ndani. Tunashukuru Father Martin, Father Kevin kwa ile kazi anafanya. Licha ya kuwa ile uchache ya mapadri, lakini wanafanya kazi sana, hawalali. Karibu wanafikisha hata ile siku ingine walikuwa wanasema kuna siku ya kupumzika, lakini hawapumziki, wako pamoja na sisi kwa kila wakati. Kwa hivyo nashukuru sana, uko na watu ambao wanafanya kazi na kazi yao itakuwa ni ya bidii sana. Alafu jambo la mwisho, kuna historia ndogo ya kanisa. Nimesahau ile maji ya kusomea. Sasa Inanisumbua kusoma.
Mwingine.
Sioni, nimesahau macho ya kusomea. Sasa ningeomba tu mtu mmoja anisomee, na nafikiri hiyo ni nakala ambayo niko nayo. Kwa hivyo karibu sana Stephen, unaweza soma historia.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Nitaenda kusoma historia ya kituo chetu cha St. Albert Kamito. Kituo cha Kamito kilianza mwaka wa 978 chini ya parokia ya Tartar. Mwaka wa 980 ikawa chini ya parokia ya Kapenguria hadi mwaka 982 iliporudishwa Tartar tena. Mwaka wa 999 ilirudishwa tena katika parokia ya Kapenguria hadi mwaka wa 2006 ilipowekwa chini ya parokia ya Makutano. Shamba la kituo hiki ekari 2 ina title deed ambayo iko chini ya jimbo. Pia ina shule ya chekechea yenye walimu wa kaunti wakifundisha watoto wetu Wakristo. Watu wazima wako 60, vijana wako 70, watoto wako 100. Katekista na mapadri wanatoa huduma ya kiroho katika shule ya upili ya Kamito Boys kila wakati. Makatekista waliohudumu hapa, wa kwanza alikuwa ni Michael Kotulel ambaye ni marehemu kwa sasa, Christopher Magal, Grigor Chepkurui, Michael Juma, William Chemugo, Peter Kitalei ambaye ni marehemu pia, Meshack Kotulel, Samson Lokorkilem, Benson Kapelile, alafu Paul Kemei kwa sasa. Changamoto ya kituo: watu wengi hawapokei Ekaristi, hawajafunga ndoa na wanaume ni wachache pia. Asanteni.
Asante sana kwa hii historia ndogo ambayo tumepata pia yetu. Na si ni ukweli? Yaani wangapi wanafunga ndoa? Wangapi wamefunga ndoa? Si ni wachache tunahesabia. Kwa hivyo kila jumuiya ni wawili, moja, wawili, moja. So ningeomba tu hiyo ni changamoto kuambia ya kuwa tukase mwendo. Tukase mwendo tuwe kwa nyumba ya Mungu. Kwa hivyo labda mpaka hapo ningeomba tushikilie tunaendelea. Asante.
Asante sana mwenye.
CWA. CWA. Asante sana Bishop. Asante sana kwa kufika huku Kamito siku ya leo. Sisi Wakristo wale tuko nje ya pengine kutoka kwa diocese, huwa tunawasikia tu bishop, pengine tunaamini kwamba bishop hubaki tu kule diocese, lakini sasa ni historia kwamba amefika mpaka kule nje. Sio ni vizuri sana? Tunasema asante sana, na pia hiyo itajenga imani yetu kwamba hata na sisi pia kumbe bishop wetu ni mmoja. Unajua tusipomuona tunaanza kusema pengine tuko nje. Otherwise mimi siku hii ya leo ni siku ya bishop. Nataka tu niseme kwa Wakristo wenzangu, tuendelee kujengana kiimani, tusaidiane na tusitoroke kanisani kwa sababu ya mchango ya kanisa. Hii mali yenye tuko naye si ni ya Mungu? Ni ya Mungu, kwa sasa si yako. Usitoroke, unatoroka na vitu ya Mungu. Leta kwa Mungu mali yake, si ndio? Kwa sababu hii mchango ni ya kujenga kanisa. Basi nami ni Margaret Molo, Vice Treasurer wa Makutano Main Station. Asanteni.
Nikizingatia itifaki zote, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Tunashukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha kituo cha Kamito leo tukiwa tumeambatana naye Bishop. Jina langu ni Mercy Soita, secretary wa kituo, na pia tunamshukuru Bishop kwa kuweza kutembea huku kwetu Pokot Magharibi, gatuzi la Pokot Magharibi. Na pia ningependa kumweleza Bishop kwamba tunashukuru umetufikia.
Pia sisi tulipata nafasi kufika kule Fort Victoria, tukala samaki na ugali wa soya ambaye ni magic and memories are made of that. Asanteni, God bless you.
Anasema bishop wetu, mapadre, viongozi wenye wako hapa na Wakristo wa Kamito. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele.
Daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Hiyo ni asili yake wao na padre. Asante sana. Mimi nashukuru Mungu sana kwa hii nafasi ya kipekee ambaye bishop wetu ameweza kututembelea na pia afya njema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia mpaka sasa. Najua watu wengi hawajakuwa na hii fursa, lakini Mungu ametupenda, ametupatia hii fursa tukuonana na bishop wetu. Nasema pia bishop, karibu sana. Hapa ni Kamito, bado iko zone ya Kishaunet na iko ndani ya Makutano Parish. Tunashukuru pia sana kwa hii mpango wako, ni hekima yako ya kuona ni vema utembee kwa kila kituo, Wakristo wakuone. Ndio ukisikia Wakristo next time wakisema kuna kutembelea bishop, hiyo picha inakuja, unakuwa na hamu ya kuenda, unaenda kumuona bishop. So tunasema asante sana. Nafikiri sitakuwa na mengi. Leo ni siku ya furaha. Lokila alisema hajawahi kaa karibu na bishop. Mimi naweza sema pia sijawahi tembea na bishop. Ni fursa ya kipekee kwa kuwa msafara ya bishop. Watu wanadandia gari ya gavana, wanadandia gari gani, msafara ya mtoto, lakini nawaambia hii msafara ya bishop ni msafara ya kipekee na iko na furaha. So nimefurahi sana bishop. Na mimi naomba sana Mungu amsaidie bishop wetu, ampatie hekima, ampatie nguvu aweze kutuhudumia na zile changamoto ambazo tumemwambia ya wanaume kuwa wachache kwa kanisa, watu kukataa kufunga ndoa. Ni nani wanakataa kufunga ndoa? Ni wanaume ama si? Haya, hapo pia tunajua na tunaamini kwamba Mungu atapatia nguvu bishop wetu na atatukumbuka kwa maombi. Lakini pia kukataa ndoa ni kina mama pia. Sababu mama ndio wewe unatakana kuombea mzuri mpaka mzee aridhike aseme huyu ndio mimi lazima nimalize maisha yangu naye. So tuendelee, lakini pia ile muhimu zaidi ni maombi, kwa sababu hizi kibali ni Mungu anakupatia. Mungu ndiye anapea watu vibali hata ya kumjua. Imeandikwa kwa maandiko kwamba hata kumjua Mungu peke yake ni kibali chake. Akikunyima kibali ya kumjua hutamjua. Na ndio unaona maana watu wengine wanajaribu kuwaambia neno la Mungu haiwashiki kwa sababu hawajakubali ile wito iwaingie. Otherwise nasema padre pia asante baba paroko kwa kupanga kwamba bishop wetu atembee kila kituo, hata kama ni dakika moja, ni baraka kubwa sana. Hii miguu ya bishop ikikanyaka kituo ni baraka kubwa sana. Na naomba pia father waje saa zingine kusema ukweli sana. Kweli watu wameng'ara. Hata mimi nimevaa tai leo sijawahi. Leo asubuhi nikienda tulifika Kishaunet akasema kwani wewe unaenda interview? Nikasema kweli interview kweli ni interview, kwa sababu hii mambo ya imani unajua tunaweza ng'ang'ana na hii vitu vingine, hii ingine iko na mwisho. Lakini interview ya Mungu haina mwisho, ni interview nzuri. Na wakati nilikuwa town na mwingine na tena akaniuliza, nikapata mtu ya mwenye hapo ofisi huko juu akasema sijawahi ona wewe na hii tai. Nikamwambia nimeng'ara, niko naenda ofisi. Akasema hapana, umevaa kikanisa. Nikaona pia kumbe kuna vile mtu anatambulika anavaa kikanisa. So ni mzuri tung'are na msidanganye ati bishop anakuja. Mimi najua wataendelea kung'ara sasa. So kila Jumapili tukue hivi kwa sababu ni siku ya Mungu na tunafurahia uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Otherwise nawatakia kila la heri. Mwisho kabisa nawaalika wote baada ya hapa, najua mtakuwa na changamoto kwa sababu bishop anatumia gari na padri anatumia gari, lakini sisi tuharakishe miguu yetu. Tutakuwa na misa Kishaunet na ambayo ni kilele ya sherehe sasa. Hapo ndio sherehe. Otherwise nasema karibuni sana Kishaunet na Mungu awabariki sana.
Asante sana naibu wa mwenyekiti wa parokia. Huyu kijana alikuwa hapa kwenu eh? Wacha wasalimu. Wasalimu.
Itifaki zote ikizingatiwa, Anijui jamani? Mwenye anijua inue mkono. Hakuna, si ndio? Kwa yule ambaye amepatikana hapa leo, kwa sababu askofu amekuja na najua kuna mmoja tu amefuata askofu. Naitwa Mseminari Andrew Wekesa. Sawa sawa, tulifanya kazi pamoja, nimewatembelea, tumeongea, tumezungumza. Sasa leo ni siku ya nani? Ya askofu. Si ni kweli? Si mimi nikae tu chini. Yeye afikiwe haraka. Asante.
Asante. Katekista, wewe ndio katekista wa jamii ya Mei.
Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki zote zimezingatiwa. Kituo cha Kamito, mimi ndio katekista. Kwa hivyo nasema karibu pia baba paroko na Padre Kevin kwa hapa. Ni mara yangu pia ya kwanza kupatana na askofu kwa kituo. Imekuwa tu ni pale parokiani tunakutana na askofu, ama tukienda jimbo tutaenda tu sherehe, pengine kwa bahati tusalamie yeye. Kwa hivyo leo nimemsalamia baba askofu na nimefurahi sana. Asante sana. Karibuni hapa Kamito. Asante sana baba paroko.
Kwa hivyo nasema asante sana kwa wote ambao wamesema, na asante sana kwa kumkaribisha Baba Askofu, eh? Na kwa sababu tuna muda mfupi ambao umebakia, na naomba tu ya kwamba tuweze kumkaribisha Baba Askofu aongee nasi, aweze kutubariki, kisha baada hiyo tutapewa mwelekeo, eh? Haya, nani anamkaribisha Baba Askofu? Kwa makofi tu, ama tupige tu yote ile ya nyayo mbili tu. Haya, moja, mbili. Nilisema mbili. Nilisema mbili.
Tumsifu Yesu Kristo. Kekole Yesu Kristo. Kokai kokokai. Sasa zaidi ya miezi miwili yenye imepita nimekuwa nikiishi West Pokot kwa muda mrefu. Zaidi ya miezi 2 sasa. Hata umeona katekista akizungumza, kuna mtu alikuja polepole na karatasi hapa. Ni mambo ya ofisi. Sasa watu wa Kitale wananifuata huku hivi kwa mambo ya ofisi. So wakati ninakuja huku ninatembea pia ofisi inakuja huku, si ndio? Asante. So mimi ninasema asante sana kwa mapadri wetu, paroko wetu, msaidizi Matthew pamoja na viongozi wa kutoka kituo Margaret pamoja na Masi pamoja na mseminari wetu, katekista wetu, mwenyekiti wa kituo chetu hapa, mwenyekiti wa kina mama wa parokia ambaye ako hapa na viongozi wengine. Nasema asante sana kwa wana Albert, jumuiya, kituo chetu cha hapa Kamito. Kwa hivyo tunaomba Mungu awabariki, na kile ambacho ningependa kusisitiza siku hii ya leo na kwingine nasisitiza ni mambo ya imani, mambo ya imani. So ukisoma Biblia haswa Agano Jipya inazungumzia kuhusu mambo ya imani. Na hata vile nimekuja kutembea, nazungumza na kushirikisha Wakristo wote tuendelee kuwa kitu kimoja, haswa kwa mambo ya imani, mambo ambayo yatatufanya tuweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kuacha Mungu aweze kutuongoza na Mungu aweze kututawala. Kwa hivyo sisi vile tumekuja hapa, tunaomba hiyo imani ambayo imepandwa ndani mwetu, hiyo imani tuendelee kuikuza, hiyo imani tuendelee kuipalilia kila wakati, kila wakati iweze kupata mizizi, si ndivyo? Ndio sababu kituo chetu cha Mtakatifu Albert ili kiweze kukua zaidi, Tunahitajika kuimarisha imani yetu. Mnakumbuka katika Biblia kuna mama ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka mingi na aliteseka sana. Sasa aliposikia Yesu anataka kupita mahali fulani, akajiambia ndani ya roho yake, nikienda tu nimsongee tu nimguze, nitapona. Huyo mama alikuwa sana na imani, na wakati Yesu alikuwa anapita watu walikuwa wengi, huyo mama akaguza Yesu na akapona. Na Yesu akasikia ya kwamba kuna nguvu imetoka ndani mwake, akauliza wafuasi wake, wanafunzi wenye walikuwa hapo, nani ameniguza? So wanafunzi wakamwambia, we Yesu, huwezi ona watu ni wengi na unasema nani amekuguza? Alafu kidogo huyo mama akafuata Yesu, akamwangalia, na Yesu akamwambia, sasa enenda zako, umepona, dhambi zako zimesamehewa, wewe ni mzima. Unaona, huyo mama alikuwa na tamaa ya kuguza tu Yesu Kristo, kuguza tu mavazi yake. Alikuwa na imani, na alipoguza alifanya nini? Sasa kituo chetu cha Mtakatifu Albert kinatuwezesha kumguza Yesu Kristo, kwa sababu ukija hapo unasikia neno la Mungu linahubiriwa, na ni Kristo mwenyewe ambaye anahubiriwa, ambaye anaguza maisha yako. Ni huyo Kristo ambaye ni tegemeo lako katika maisha yako. Na hapa mapadri wakija pia unapata nafasi ya kumguza Yesu Kristo kwa sakramenti ya Ekaristia. Kwa hivyo Wakristo wa hapa Mtakatifu Albert, Mungu awabariki, muwe kitu kimoja na msaidiane katika maisha ya imani. Sawa. Kusaidiana Kikristo ni hiyo jumuiya ya watu wa Mungu, kwa sababu tumebatizwa na tumeshirikishwa kama jamii ya watu wa Mungu, yaani kanisa, tunakuja kwa pamoja na yale ambayo tunaamini tunashirikishana. Na tukishirikishana, kila mmoja anaendelea kukua na nguvu katika maisha ya imani. Kwa hivyo mimi ninasema asante sana, na kina mama naona ni asilimia 90, 90% ambao mko hapa wakati huu. CWA tunasema nini? Strong in faith, si ndio? Na tuzidi kuombea pia CMA, si ndio? A good family, good church, si ndio? Tuzidi kuwaombea, tunawaombea mwenyekiti sana, na pia nafikiri tutaendelea kuimarisha program za CMA, wanaume wa Katoliki pia waweze kufikiwa zaidi na zaidi na kupata mafundisho ambayo yatawasaidia na kutambua ya kwamba wako na wajibu kwa kanisa na wajibu kwa familia na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hivyo mimi nasema asante sana, Mungu awabariki. Kwa majina mimi naitwa Askofu Henry Juma Odonya. Kwa hivyo nashukuru sana, nasema asanteni sana kwa kuacha kila kitu, kazi zenu na kuja kunipokea hapa na kuwa watulivu. Nasema Mungu awabariki. Asanteni sana.
Tusimame tu, Bishop aweze kutubariki, aweze kutuombea, alafu kisha tutaangalia next.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo na matembezi ya kichungaji katika parokia hii. Tazama watumishi wako wa kituo chetu cha Mtakatifu Alberto, na kwamba ubariki viongozi wao, bariki Wakristo wote, bariki familia zao, bariki kazi zao. Tunakuomba uzidi kuwazidishia imani, mapendo na matumaini. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asanteni sana.